Tuungane na Mary Mgawe kwa mkusanyiko wa habari nyingine za dunia kwa ufupi.
Rais wa Marekani Donald Trump amesema ana furaha sana kutokana na mashauriano yanayoendelea na Korea Kaskazini kwa ajili ya kutokomeza kabisa programu za nyuklia na kupinga habari zilizotolewa nchini na baadhi ya vyombo vya habari kuhusu mchakato huo. Vyombo kadhaa vya habari viliripoti katika siku za hivi karibuni kwamba kwenye ikulu ya White House Marekani, Trump alieleza kutokufurahishwa kwake kwa wafanyakazi wake wa karibu kuhusu mazungumzo yenye lengo la kushinikiza Korea Kaskazini kuachana na silaha za nyuklia. Wapiga kura nchini Pakistan kesho watachagua zaidi ya wabunge 300 kuwawakilisha katika bunge la taifa. Wagombea walikamilisha kampeni zao jana Jumatatu, wakati wapiga kura wanajiandaa kutengeneza historia mpya kuchagua kwa mara ya tatu serikali ya kiraia, ukiwemo na wanaharakati na wachambuzi wanaogombea nafasi hizo. Eneo la kwanza la Juda katika maeneo takatifu limefungwa kwa ajili ya watu wanaokwenda kumwomba Mungu hapo baada ya jiwe kubwa kudondoka kutoka kwenye ukuta wa magharibi na kumkosakosa mwanamke mmoja. Meya wa Jerusalem Nir Barkat amesema ni jambo la miujiza kwamba hakuna mtu yoyote aliyeumizwa wakati jiwe lenye uzito wa kilogramu 100 kudondoka. Na waendesha mashtaka wa Chile wanafanya uchunguzi dhidi ya tuhuma 36 za unyanyasaji wa kingono katika kanisa Katoliki. Ofisi ya mwendesha mashtaka mkuu ilisema Jumatatu kwamba inafanya uchunguzi katika ripoti 114 za unyanyasaji wa kingono unaohusisha wafanyakazi 158 wa kanisa tangu mwaka 2000.